Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Nitatumia fursa hii kuzungumzia at-ta'atu fi alaqati zawjiyya, utiifu katika maisha ya ndoa. At-ta'atu fi hayati zawjiyya, utiifu katika ndoa. Tunapozungumzia utiifu katika ndoa, wengi tunafahamu umuhimu wa utiifu katika ndoa. Ndoa iliyokosa heshima na utiifu, basi ndoa ile hubadilika ikawa sasa ni machukivu. Wajua, lazima mwanamke ajikubali kutokamana na vile Allah alivyomuumba. Wapo baadhi ya wanawake wataka kushindana na mwanamme, asijue ya kwamba kivyovyote vile kuna tofauti kubwa kati ya mwanamke na mwanamme. Wacha leo tunasikia kuna baadhi ya mashirika yanayotetea usawa wa kijinsia, eti wanaume na wanawake wawe kitu kimoja, pawepo na mashindano katika mambo yote. Inahitajika wanadamu wapate kufahamu Mwenyezi Mungu kiumbe wa kwanza katika wanadamu aliyeumbwa alikuwa ni Adam. Na Adamu alipoumbwa, Allah asema katika Qur'ani, wa khalaqa minha zawjaha, akatoa katika ubavu wake wa kushoto mwanamke. Ni kiungo kilichotoka katika ubavu wa kushoto wa Adam. Kwa hiyo mwanamke ni ubavu, ingawa mwanamme hapo atajiona ana upungufu wa mbavu moja haipo hapo. Kwa hiyo katika maisha yake atakuwepo na upungufu fulani, na mwanamke naye kivyovyote vile atahitaji kuwa pamoja na mwanamme, kwa sababu yeye ni kiungo kilichotoka katika mwili wa mwanamme. Kwa hiyo siku zote atahitaji kurudi katika ubavu wa mwanamme. Hakuna swala la usawa wa kijinsia, kila mmoja ana mapungufu yake. Mwanamke ana upungufu wake kutokamana na maumbile yake hayajakamilika, yeye ni ubavu. Na mwanamme naye ana mapungufu yake kutokamana na ubavu ulionyofolewa katika mbavu zake. Kwa kila mmoja ajikubali kutokamana na maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyoyaeka. Alafu Allah alipomuumba mwanadamu, ikiwa ni wanawake na wanaume, akaeka ya kwamba kiongozi atakayewaongoza wanadamu atakuwa ni mwanamme. Wala huu si uonevu ya kwamba mbona Allah akuchagua wanawake akachagua wanaume.
Hii ni kutokamana na mapungufu walionayo na ya kwamba wanahurumiwa kutokamana na hayo majukumu hayo watoyaweza, hata kama watang'ang'ania. Ndio maana utaona mitume wote walikuwa ni mitume rijalan. Wama arsalna min qablika min rasulin illa rijalan. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, sikutuma mitume wowote kabla yako ewe Muhammad isipokuwa walikuwa ni wanaume, hakuna mtume wa kike. Na huo ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Hatuzungumzii swala la usawa, ni mambo ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Kila jambo analiweka mahala panapohitajika. Kila mmoja amebebeshwa majukumu kutokamana na hali yake namna vile ilivyo. Sasa angalia katika swala zima la ndoa, tunaambiwa lazima papatikane kitu kinaitwa utiifu. Utiifu huu umewekwa kwa mwanamke. Mwanamke sio khiari, bali analazimika kuweza kumtii mumewe. Twazungumzia katika upande wa mafundisho ya dini ya Kiislamu. Maadamu wewe ni Muislamu, ni mwanamke wa Kiislamu uliyetamka shahada, ukajiingiza katika kitanzi cha dini ya Kiislamu, basi ufahamu ya kwamba haya ndiyo mafundisho ya dini. Unapokegeuka ukaenda kinyume, basi unaenda kinyume na dini yako, na mbali kabisa unakuwa unamuasi Allah aliyetoa maagizo haya. Unapofungua Suratu Nisa aya ya 33 kama sikosea, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema faswalihatu, wanawake wema ni hawa. Kumetajwa sifa mbili hapa za wanawake wema, wanawake wanaotambulika mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba hawa ni wanawake wema. Wana sifa mbili kuu. Fasalihatu ni mubtada, ya kwamba wanawake wema ni hawa walio na mojawapo ya sifa hizi. Qanitatu ni wale watiifu. Wanawake wema ni wale watiifu. Mafhumu almukhalafa, kinyume chake, mwanamke anapokuwa si mtiifu, jua ya kwamba huyo si mwanamke mwema. Qur'ani inaeleza mwanamke mwema alqanitatu, sio alqanitatun khabar, ni wale watiifu. Utiifu wao uko kwa Mwenyezi Mungu na waume zao, wanamtii Mwenyezi Mungu na wanawatii waume zao. Qanitatu, walio watiifu. Hafidhatun lilghaib, ni wanawake wanaojilinda wakati mume hayupo. Angalia, hii ni aya, ni wale wanaojilinda. Unajua wanawake wengine usubiri mume ameondoka sasa ndio akawa na michipuko mingi. Hafidhatun, katika aya nyingine hafidhatun lifurujihinna, wanahifadhi tupu zao. Lakini neno hafidhati linakusanya mambo mengi. Analinda nyumba ya mume wake, hamuingizi yoyote ndani ya nyumba yake bila ya ruhusa ya mume wake. Hatekelezi mambo ya kutoka nje kiguna njia bila ya ruhusa ya mume wake. Hii ndio maana ya alhafidhatu, waliojilinda. Hafidhatu pia wanajistiri, Wanavaa mavazi yanayohitajika katika jamii na mavazi ya kuleta heshima ya kwamba huyu ni mwanamke aliyejiheshimu. Ndiyo maana ya hafidhat, mwanamke anayejihifadhi kwa kulinda yote hayo tuliyoyaeleza. Sasa katika aya hii unaona Allah ametangulia kutaja mwanamke mwema. Moja ya sifa zake kubwa ni mwanamke mtiifu. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una mwanamke ambaye si mtiifu, basi jua yeye si mwanamke mwema, hata kama anaswali, anafunga, kwa sababu tulikwisha ambiwa wema hauonekani katika kuswali sana, kufunga sana, kusoma sana. Wapo wengi wajua, kuna mtu anaswali lakini mwizi, kwa hiyo ndio tutamuita mwema. Kwa hiyo wema hauonekani kwa kufanya ibada. Wema unatangulia kuwa na tabia nzuri, wala wema hauonekani kwa sura. Ukaona mwanamke huyo anapendeza sura, kwa hiyo ukamchukulia ni mwema. Niliona mmoja alikuwa ameposti, ameandika, wanawake wengi wazuri wameingia katika ndoa, lakini wengi wamerudishwa majumbani kwa sababu ya tabia. Kwa hiyo tabia itakurudisha nyumbani. Uzuri utakuingiza katika ndoa, lakini tabia itakutoa huko. Kwa hivyo kuna hili swala la utiifu katika ndoa. Mwanamke asije akaona kule kuwa mtiifu kwa mme wake basi ni unyonge na kudhalilika. Ndiyo maumbile hayo Allah ameyaeka hivyo. Usije ukakegeuka agizo hili, baadaye ukajikuta siku ya Kiyama ni mwenye kulaumiwa licha ya ibada zako nyingi unazozifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposafiri safari ya Miiraji ya kwenda mbinguni, alileta ripoti aliyoiona huko. Miongoni mwa ripoti alizoziona huko, faraaitu nisa aktharu ahli nari, niliuona moto wa Jahannam, nalipochungulia humo niliona wengi walioingia humo ni wanawake. Wanawake wengi ndio wameingia motoni. Mwanamke mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini? Kwa nini sisi ndio wengi wa motoni? Wewe hata kwa mahesabu ya haraka haraka, wewe angalia, fanya utafiti wako tu, walioharibika sana kati ya wanaume na wanawake ni kina nani? Leo wanawake wengi watembea uchi, na ndio vishawishi kwa wanaume. Ukipita pale madanguroni ni wanawake wamesimama pale wanajiuza. Yana katika nyanja nyingi za maasi, basi utapata mwanamke yuko pale. Sio kuonewa ya kwamba tunaonewa sisi, mbona ndio tuko wengi motoni. Wewe angalia tu mavazi wanayovaa. Ilikuwa zamani yatakiwa mwanamke ndiye awe ni mwingi wa haya, awe anaona haya nyingi. Ni nadra sana kupata mwanamume kutoka nje kifua wazi huko barabarani, lakini wanawake wengi watoka vifua wazi huku, wengi. Wakati wao walikuwa wanahitajika ndio wawe kudwa, wenye kupigiwa mfano kwa haya nyingi, lakini haya ilikwishaondoka. Sasa hii ndio inachangia pakubwa wao kuwa ndio wengi katika moto wa Jahannam. Mwanamke mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini? Kwa nini sisi ni wengi katika moto wa Jahannam? Mtume akasema, akataja baadhi ya mambo hapo. Miongoni mwa aliyoyataja, lianna kunna tukthirna la'na, Kwa sababu nyinyi mnapenda kuwaapiza sana waume zenu. Ulaniwe wewe, afikia mpaka kumtukana. Wajua kuna mambo mengine inaweza yakakuharibia akhira yako tu, hata kama wafanya ibada. Mke anahitajika ajue huyu mme wake ni nani kwake. Hadithi nyingi zimekuja zinaonesha ya kwamba mwanamke haingii peponi. Wacha nikwambie, mwanamke aliye haingii peponi ikiwa alikosa radhi za mme wake. Hadithi imekuja, ayyuma mraa matat anha zawjaha wa huwa rad dakhala aljanna, mwanamke yeyote atakayekufa mme wake ikiwa yuradhi naye, mme alikufa akiwa radhi na mke, amemridhia kutokamana na utiifu wake, dakhala aljanna. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau kuntu amiran libasharin, lau kama mimi ningelipewa jukumu la kumwamrisha mwanadamu amsujudie mwanadamu mwenzake, la amartu zauja, ningelimwamrisha mke an tasjuda li zawjiha, amsujudie mme wake. Unaona hiyo daraja, hiyo daraja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi hii kwa kumalizia, akisema hapo, walladhi nafsi biyadi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ya kwamba la tuaddi mraa haqa rabbiha hatta tuaddi haqa zawjiha. Wallahi nakuambieni, mwanamke aliye katika ndoa hawezi akakamilisha haki ya Mwenyezi Mungu mpaka akamilishe haki ya mme wake. Yaani wewe hujakamilisha majukumu aliyokupatia Mungu, yaani ibada zako hazikamiliki, kuswali kwako kwingi, kufanya mema yako mengi, haya bado hujakamilisha ikiwa hukukamilisha haki ya mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukutana na mwanamke mmoja, akamuuliza, je, una mme? Akamwambia naam. Akamuuliza hali vile ilivyo kule. Mtume akamwambia yule mwanamke, ishi na mme wako, pepo yako na moto wako uko chini ya miguu ya huyo mme. Kwa hiyo pepo ya mwanamke, tuliambiwa pepo yako iko chini ya kina mama, kumbe pepo ya mwanamke iko chini ya miguu ya mume. Kwa hiyo Mtume akamwambia, ukitaka tengeza pepo yako, ukitaka haribu pepo yako. Kwa mwanamke anayeharibu utiifu kwa mume wake anajiharibia pepo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, ataja asema, idha sallati mar'atu khamsaha, mke akiswali swala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga saumu yake, akaswali akawa ni mwenye kufunga, wa ata'at ba'laha, na akafanya utiifu kwa mme wake, akawa ya pili, ya tatu, wa hafidhat farjaha, akalinda mwili wake, akawa ni mwenye kujistiri vizuri, si mzinzi. Wa ata'at ba'laha, na akamtii mme wake, akatekeleza haya mambo manne: afunga, aswali vizuri, anafunga, anajistiri vizuri, alafu anamheshimu na anahifadhi utiifu wa mme wake. Qila laha, Siku ya Kiyama mwanamke yule ataambiwa udkhulil janna min ayi abwabi shi'it, ingia peponi katika mlango unaotaka wewe, ingilia peponi katika mlango unaohitaji wewe. Pepo ina milango mingi. Mwanamke yule anaambiwa ingia peponi. Mambo haya manne haya wamepewa tu hayo, yani yatekeleze hayo uingie peponi. Wacha sisi wanaume kuna mambo mengi yapo mbele yetu, lakini dini inatuambia mwanamke aliye katika ndoa akiyatekeleza haya manne yamtosha yeye kuingia peponi. Bimaana akikosa mojawapo katika haya, likiwemo la utiifu, ikawa yeye si mtiifu kwa mme wake, basi anajipalia makaa ya moto, kwa sababu dunia hapa ni mpito tu. Kwa hivyo ruka ruka huku imefikia kiasi ya kwamba mpaka mwanamke anamtukana mumewe. Wameruka huko mpaka mwanamke inafikia wakati anampiga mume. Aina alqawama? Iko wapi hii aya ambayo Allah asema arrijalu qawwamuna ala nisa? Mimi Mungu nimeweka mwanamme ndiye msimamizi, ndiye kichwa cha nyumba. Lakini sasa yupo mwanamke wa Kiislamu ataka kuwa kichwa, bimaana anakingana na mafundisho ya dini. Kwa hiyo yeye awe na purukushani nyingi, lakini na mwisho atakuja kufa, utasimamishwa mbele ya Allah, kwa sababu mwanamke yule anakuwa anaparaganyisha ibada ya ndoa, sababu ibada ya ndoa ilifungishwa kidini, aliletwa msikitini au aliitwa shekhe, alafu leo inatokezea mwanamke anakosa utiifu. Wapo baadhi ya wanawake wanaona utiifu, kumtii mume wake ni kama kujidhalilisha. Lakini leo nitajaribu kutaja visababishi vya ukosefu wa utiifu. Ni kwa nini mwanamke inafikia hadi, inafikia kiwango hataki tena kumheshimu mume wake, anamtukana mume, anamlani, anamtamania mabaya, natamani afe, natamani huko aliko enda ashikwe, natamani, anamtamania mabaya. Kwani mwanzo walipoana ilikuwaje? Zamani tuliambiwa wanawake wamegawanyika mara mbili wanapoingia katika ndoa. Kuna mwanamke ameingia katika ndoa kutafuta mali na kuna mwingine ameingia katika ndoa kutafuta penzi. Sasa huenda anapokosa mojawapo katika hayo ndio anakosa kuleta utiifu kwa mme wake. Sasa nitajaribu kutaja mambo yanayosababisha, sababu wapo wanaume wanahangaika, mke hataki kumsikiza, matusi ya kila mara, kuaibishana mbele ya watu, mpaka kutaja mambo ya ndani ya nyumba. Lazima itakuwa ina sababu. Alafu tunapopata hizo sababu tutatatua vipi swala hili? Labda mme anajiuliza, ikiwa mke hanisikizi nifanyeje? Nikimwambia hili yeye afanya hili, nikija kashatoka bila ruksa, nikimuuliza ananijibu. Sasa mimi kama mme nichukue hatua gani? Swala hili nisuluhishe vipi? Niachane na mke huyu au nifanyeje? Kwa hiyo haya tutayajua baada ya kujua visababishi, kwa sababu Waarabu wanasema maarifatu asbabu almushkila nisfu alhal. Unapojua sababu ya tatizo ni nusu ya suluhisho. Ukajua ala, kumbe ujeuri wake ni kutokamana na hii, basi hapo umepata nusu ya suluhisho ya tatizo hilo.
Kwa hivyo watafiti mbalimbali wamejaribu kufanya tafiti yao ya kuangalia sababu zinazopelekea wanawake kutokuwa watiifu kwa waume zao, na lazima sababu hizo zipo, sababu huenda pale mwanzo mliishi vizuri, kulikuwa hakuna hilo, sababu lau kama mme angeligundua pale mwanzo angelikataa kukuoa, lakini alijua kwamba we ni mtiifu. Siku mbili tatu baadaye sasa ndio yakaibuka. Ishi naye utaweza kumjua, ukiishi naye utamjua vizuri, kwa sababu tabia ya mtu haijifichi. Miongoni mwa sababu zinazopelekea wanawake kutokuwa watiifu, au anakuwa mjeuri kwako, au labda anakujibu, inafikia kiwango anakutukana hata. Tafiti zinaonesha miongoni mwa sababu huenda adamul kafaa, ni kwamba hamuendani, huenda hamuendani. Tuliwahi eleza zamani kule, kumbe inahitajika wewe kabla hujaoa uangalie mwanamke mnayeendana, usijichagulie tu mke ukaangalia anafanana vizuri huyu, ana sura ya kuvutia, basi tayari ukaona huyu ndiye mke. Sijui ni mweupe, sijui mweusi, sijui ana mwili mkubwa, sijui mwembamba. Yani wewe unaangalia umbo. Ni sawa, ni vitu vinaangaliwa pia hivyo, lakini usisahau upande wa pili, geuza shilingi. Je, kuna kafaa? Je, mwendana? Kwa sababu kama hamwendani, basi kuwa na matabiri ya kwamba lazima huko mbele purukushani zitatokezea. Kuendana vipi? Kafaa iliyotajwa katika mafundisho ni kwamba kafaatu fil ilmi, kuendana kielimu. Ikawa mwanamke yule uliyemuoa ni msomi, anajua sana, ni msomi, wewe si msomi. Kwa hivyo yeye atajigamba kutokamana na elimu yake. Kafaatu fil mal, kuiana kwa pesa. Mwanamke uliyemuoa ni mwanamke ana pesa, utamwambiani we hauna, lakini umeenda kuoa mwanamke ambaye ni tajiri, lakini wewe maskini. Haikatazwi, oa, lakini baadaye atatokezea haya ya ukosekanaji wa utiifu. Utamwambia jambo hakusikii kwa sababu ana senti zake, utamwambiani? Pesa ndio inaongoza ndoa, si ndio? Kama hakuna pesa, so utafahumu inatokezea. Pesa zikiwepo, ndoa inaendelea vizuri. Sasa mke atakapokuwa yeye ni mwanamke mwenye pesa alafu mme ni maskini, ndio dharau inatokezea hapo. Kwa hiyo angalia vizuri, huenda chanzo ni adamul kafaa, na pia kafaatu fil jamal au qabila, labda hamwendani, yeye we ni katika kabila ambalo katika jamii linaonekana ni kabila duni, alafu uliyemuoa labda ni kabila kubwa, au kama vile ulimwengu umegawanywa, ulimwengu wa Afrika, ulimwengu wa wazungu, ulimwengu sijui wa Arabu, ulimwengu wa bara Asia, China huko. Sasa ikatokezea wewe Mwafrika, yani Mwafrika damu kabisa, ukaenda Uarabuni kule kuchukua mwanamke wa kitajiri, mwanamke yoyote bora wa Kiarabu. Sasa hapo hakuna hamwendani. Ni sawa, dini haikatazi oa, lakini baadaye huko mbele tutaona ndio dharau itatokezea, mimi mweupe wewe mweusi. Lishawahi tokezea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kuna ndoa moja alilazimisha, amlazimisha Fatima Zainab Aolewe na Zaid. Zainab binti Jahsh aolewe na Zaid. Zaidi ni mtumwa mweusi, kwa kuwa mtume alikuwa amemlea Zaidi, ni mtoto wa kulea, si mtoto wa mtume, alimlea, lakini ni mtu mweusi. Ikafika wakati Zaid ahitaji sasa kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapeleka posa kwa kina Zainab. Posa ile ilikuwa na pingamizi. Mtume anaulizwa, wamposea nani? Nimekuja kumposea Zaid. Zaid, itabidi usubiri tukae tushauriane tujue yani pakawepo na pingamizi. Lakini pakasemwa, jamanini, ni mtume huyu, itakuwa si vizuri kumrudisha, tumuozeshe tu kwa sababu ya mtume ndio aliyeleta posa, lakini sio kwa sababu tunampenda huyo Zaid. Na Zainabu pia naye alikuwa hataki. Vipi niozeshwe mimi Mwarabu wa kisharifu, niozeshwe na mtu mweusi? Lakini sasa akiangalia ni mtume ndio kaleta posa, ndiye mshenga. Sasa wakaona itakuwa kama tumemrudisha mtume bure. Kwa hiyo akaozeshwa shingo upande. Lakini je, hii ndoa ilidumu? Maisha ilipoanza, Zaidi anaona purukushani, mke anamwambia, wewe tu niliolewa kwa sababu ya mtume tu, kama si mtume hungelinioa wewe. Alafu anajibeza, mimi mweupe wewe mweusi, angalia wewe. Zaidi akaja kwa mtume kushtakia sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, huyu mke mliniozesha yuko hivi na hivi na hivi, hana utiifu wowote. Mtume akamwambia, amsika alaika zaujak, Zaid, endelea kukaa naye, huenda akarekebika huko. Amsika alaika zaujaka wattaqillaha, kama vile aya inavyoeleza. Aliendelea hivyo, lakini Zainabu aliendelea kuwa na cheche kali. Falamma qada Zaidun minha watara, ndipo Zaidi alipoona siwezi kuendelea kuishi, akamtaliki akamwacha. Kwa sababu nini? Hawakuendana. Mwafrika amuoa Mwarabu, haikatazwi, inaruhusiwa, lakini baadaye ndio kunatokezea hili. Lakini angalia Zaidi alipomwacha, Allah asema katika Qur'ani, falamma qada Zaidun minha watara, Zaidi alipokamilisha zamu yake kwa yule mke na akamwacha, zawajnakaha, tukakuozesha ewe Muhammad. Bimaana mtume Allah akamwambia muoe Zainab, mtume akamuoa Zainab. Kwa hiyo mtume mweupe Mwarabu anamuoa, ndoa ikaenda, purukushani zile zikaisha, utiifu upo. Kwa hivyo huku kulikosekana utiifu kwa sababu hawakuendana. Ndio maana ni kigezo muhimu sana cha kuangalia katika mchakato wa kujitafutia mke. Usije ukaoa mke wewe mwenyewe ulikuwa umestirika, akaja akakuaibisha mbele ya hadhara ya watu, akakutajia mambo yako ambayo hukutaka yatajwe. Sababu tafiti zinaonesha silaha kubwa ya mwanamke, wajua huenda labda hawezi labda kupigana na wewe, silaha yake kubwa ni kukuaibisha wewe mbele ya watu, atoke nje ataje hivi na hivi, ndio silaha yake. Tafiti inaonesha hivyo, kwa sababu mwanamme hapendi kukorofishana na mkewe mbele ya hadhara ya watu. Ukiona ni mambo yametoka nje, aliyesababisha huwa ni mke siku zote. Sasa huenda wewe ulikosea hapo ulipochagua, hapo ulichagua kaa la moto. Kwa hivyo Allah amejalia tabia hizi zinatofautiana kwa mtu hadi mtu mwingine. Kwa hiyo inapotokezea mme ana tabia hii na mke ana tabia ile, wakaamua kuoana, ikawa tabia haziendani, basi yanatokezea hayo ya kutoheshimiana. Yote haya yameelezwa ndani ya Ya Qur'ani, alkhabithatu lilkhabithina walkhabithatu lilkhabithina watayibatu litayibina watayibuna litayibat. Mwanamke muovu atakuja patana na mwanamume muovu, ndio wataendana. Endapo itapatikana mwanamke muovu anaishi na mwanamume mwema, basi kutakuwa na purukushani nyingi, baadaye wataachana. Hivi ndio sunna ya Mungu, ndio maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, kila kitu kimeumbwa viwili viwili. Sasa huenda wewe ukajitoa ukawa umeingia ndiko siko. Inna tuyura ala ashkaliha taqa'u, kila ndege anapeperuka ndani ya jozi lake. Huwezi ukampata kunguru leo anapeperuka pamoja na visigi, au kisigi anapeperuka pamoja na mwewe. Kila ndege huingia katika jamii yake wakaishi vizuri, lakini akijiingiza ndiko siko atajikuta anatatizika. Kwa hiyo kila mwanadamu kutokamana na tabia yake lazima atafute mwenda wake. Je, wanaendana? Kwa hivyo adamul kafaa, huenda kafaa haipo, hamuendani nyinyi, ndio maana utiifu unakosekana mpaka atakapopata yule anaendana naye, basi utiifu unapatikana. Sababu nyingine ya pili, wujudul mukhabbib, huenda yule mke amekosa utiifu kwako kwa sababu kuna mtu anaitwa mukhabbib. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani mtu huyu. Hawa watu ni wabaya sana. Mukhabbib ni yule anayemshawishi mke, ni mwanamme wa kando anayemshawishi mke aliye katika ndoa, ili mradi afanye ukorofi huko aachike, na badala yake aje aolewe na mme mwingine na yule mme. Kwa hivyo inahitajika yule mme awe makini, aangalie kwa nini mke wangu amekuwa mkorofi hivi, hataki kunisikiza, au kuna mtu huko. Sasa angalia, huenda kuna mtu. Na kweli imetajwa katika hadithi, laisa minna man khabbaba mraa ala zawjiha, si katika sisi. Mtume asema huyo sio katika sisi, sio Muislamu anayemshawishi mwanamke aliye katika ndoa ili kukorofishana na mme wake na badala yake aachike kule ili apate nafasi sasa yeye kuja kumwoa. Sasa utaona mwanamke amebadilika ghafla, hata ukimwambia jambo hataki, afanya ujeuri fulani, alimradi mkosane, apate kisababu cha kutoka pale nyumbani ili akakutane na yule mshikaji. Kwa hivyo lidurusu hili, lisome kwa makini, huenda ndiyo chanzo cha ukosefu wa utiifu kwa uwepo wa mtu. Kuna mtu anatoa pesa zake huko kando, anamsaidia sana. Sasa mwanamke kushawishika haraka sana, yaani sijui mwanamke ni kitu gani kinaweza kikamtuliza katika ndoa yake, sababu wapo watu, yupo mwanamke anapata kila kitu kwa mme wake, kila kitu, lakini anaweza akashawishika na yogurt tu, yogurt, kwa kuwa fulani amletea yogurt shilingi 100 tu nayemtumia, ukamtumia na huku ukaongeza neno la penzi, basi inabadilisha moyo wake na kila kitu anacho. Ya durusu hayo. Kwa hivyo sababu ya pili, huenda kuna mukhabib, kuna huyo mharibu ndoa za watu ndiye aliyempatia mawazo hayo ya kutokuwa mtiifu kwake. Lengine la tatu, inhiyaru mustawa al-ish wa faqdu al-amal, ni yule mme maisha yanapopomoka, kibarua kimeisha, Pesa sasa hazipo, amefutwa kibarua, amefutwa kazi. Sasa maisha mwanamke yule amezoea kupata hichi na leo amekosa. Sasa kiburi kinaanza hapo. Tena isitoshe ikawa labda mwanamke labda anajipikia pikia viazi, anajiekea vijisenti. Sasa leo mme sasa kibarua kimeisha, inabidi amtegemee yule mke. Sasa kiburi kinaanza hapo. Zamani mliishi vizuri kwa kuwa ulikuwa na kazi. Mme, ndugu zanguni, yani kama we ni mme uliye katika ndoa ukapatana na mwanamke ambaye yeye kumbe kuja kwake pale ni kwa sababu ya hiyo kazi yako ulionayo, jua siku ile hiyo kazi itakapoisha, ndugu yangu, kibarua kikimea nyasi kutawaka moto pale, utiifu utakosekana. Utaona umetafuta kazi, ukija yeye ameguna, amenyamaza kimya, ukijaribu kumjibu yeye yuko juu zaidi. Wajua tafiti zinaonesha za kisayansi ya maumbile ya mwanamke zinasema almar'atu aktharu infialiya min arrajul, mwanamke ana hisia za kukasirika sana kwa haraka kuliko mwanamme, na anapokuwa amekasirika kurejesha zile hasira zake ni nzito sana, zitachukua muda kuliko mwanamme. Almar'atu aktharu inada, mwanamke ana inadi ya juu zaidi kuliko mwanamme, licha ya kwamba sio za haraka kwanza. Yani ni mpole, mwanamke ni mpole katika maumbile yake, lakini sasa uchokonoe ule upole wake ndio utajua kwamba mwanamke ana ghadhabu kumliko mwanamme. Wakasema ittaqu ghadhabata alhalumi, ogopa hasira za mtu mpole. Sasa utaona mwanamke anabadilika pale tu mme anapoharibikiwa katika kazi, mustawa al-aish inhara, maisha yamepomoka, basi kibri kinaanza pale na ujeuri jeuri, mimi sijaona kheri yoyote, sijui nini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwa nini wanawake wengi wanaenda motoni, akataja pia watansaina alfadla takfurna alashira, nyinyi mnasahau fadhila za ume zenu. Lau anna ihdakunna, lau kama mmoja wenu atafanyiwa mema na 99, kila siku mwala vizuri, kila siku mwapata, kisha siku hiyo mkaja mkakosa, mwanamke yule atakwambia mimi nimeishi na wewe sijaona uzuri wowote kwako. Yani kule zamani tukiitana majina mazuri mazuri, nikakunulia kadhaa na kadhaa, mke wangu umeyasahau yote. Naam, anasahau haraka. Kwa hivyo hatokumbuka japo jema moja. Akasema ni kweli leo imefikia hivi, lakini nakumbuka mme wangu aliwahi kunifanyia. Hayakumbuki yote hayo. Ndio maumbile yalivyo. Wasema lengine, natijatu tarbiyatul khatia fi tufula, ni malezi mabaya aliyolelewa yule mke huko kwao. Wapo baadhi ya wanawake wamelelewa malezi mabaya, malezi ya kuwa na ulimi mrefu. Kwa hivyo huo ulimi amekuja nao kutoka nyumbani kule, nyumba yote ilikuwa hivyo. Kwa hiyo yeye ameleleka malezi ya kujibujibu watu, kutokuwa mtulivu. Lakini anapotaka kuolewa huficha hii tabia, akarejesha ulimi wake, zile kucha zake akazirudisha. Ndoa ikapita. Ndoa inapoanza ulimi unaanza kurefuka, anaanza kutoa makucha. Kwa nini? Kwa sababu alilelewa huko na malezi ya purukushani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya damu. Ukikutana na mwanamke huyu, ndugu yangu, utajuta, kwa sababu utajaribu kurekebisha, kutaka kunyoosha mti ambao tayari ulikwisha pinda.
Ilihitajika unyooshe ukiwa pale ungali mdogo, lakini ameleleka hivyo, utamkataza kidogo, amerudi hivyo hivyo. Kwa hivyo huenda ni malezi mabovu aliyoyapata yule mwanamke kutoka kwao alipokuwa mdogo, ameleleka hivyo. Kwa hivyo mwanamke kama huyu kunyoosheka ndani ya ndoa inakuwa ni dharuba kubwa. Lengine linalosababisha ziwajul kurhi ni ndoa za kulazimishana. Tuacheni hizi ndoa za kulazimishana. Mwanamke analazimishwa kuolewa na mwanamume asiyemtaka, au kijana naye analazimisha aoe mwanamke asiyemtaka. Hizi ndoa huwa zinapurukusha, zinaleta jeuri katika, hakuna utiifu katika hiyo ndoa. Kama hivi tumeona kwa huu mfano wa Fatima, ziwajul kurhi, analazimishwa. Kwa hivyo yeye analazimishwa aolewe, na wapo baadhi ya wazazi wanalazimisha ndoa. Lazima uolewe na kijana fulani, kwa sababu mtazamo wao wanaangalia pesa tu. Kwa hivyo mwanamke anatafuta penzi, wengi wao akawekwa huko, lakini ikawa hampendi yule. Kwa hiyo hata kama yule mme atampatia nini, bado anaona si chaguo lake. Kwa hivyo utiifu unakosekana pale, kwa sababu amelazimishwa kuolewa na yule ambaye hamtaki. Lengine, adamu takayufu maa zauj bisuil khuluq, ni ile hali ya mwanamke kutokuwa mvumilivu, hana subra kutokamana na mabadiliko ya tabia ya mme wake. Wajua kuna wakati mwingine inahitajika mke awe na subra, kwa sababu mwanadamu si jiwe. Jiwe liko hivyo hivyo, halibadiliki miaka kwenda miaka kurudi. Lakini mwanadamu anabadilika. Leo alikuwa hivi, kesho mara amekuwa hivi, leo amekuwa mzuri, kesho amekuwa mbaya. Sasa mwanamke anapokosa uvumilivu juu ya mabadiliko ya tabia ya mme, basi ujeuri unaanza pale. Ni kweli umemwona mme ameanza kubadilika kitabia, yahtaju ila takayuf, yahitajika uwe na subra ya hali ya juu. Huenda akabadilika kweli, amekuwa hivi, lakini huenda akabadilika. Sasa unapokosa subra, basi hapo utiifu unakosekana. Sasa utapata labda mme anamwamrisha mke jambo, anakataa kwa sababu amemwona mme wake afanya mambo. Kwa mfano mdogo, labda mke amegundua mme wake anafanya mambo ya michapuko, ana mlango wa pili, mlango wa nje. Sasa anapogundua hili, akija nyumbani, labda mme anamhitaji mke, mke anakataa. Ah bana, umetoka kwa wanawake wako huko, sijui nini, vitu kama hivi. Adamu takayuf, kutokamana na mabadiliko ya tabia ya yule mume. Mambo haya ninayoeleza ni mambo ya utafiti, sio mambo tu yamekusanya shakala bakhala. Hivi ndivyo visababishi kama hutoviangalia, sababu lazima uangalie, mke wangu amekuwa hivi kwa sababu hivi, ndio uweze kutatua hili swala. Sio eti suluhisho ni talaka na kuachana naye. Lakini hata hivyo, lengine taklidul huenda yule mke aliyekosa utiifu, hana utiifu kwa mme wake, maneno mengi, purukushani, matusi mengi, anamwiga mamake. Hebu mwangalie mamake yukoje. Sasa huenda binti huyu ameleleka katika mazingira ambayo alimpata mama yake yuko juu ya babake. Kila mara alikuwa akiona namna jinsi mama yake anavyompelekesha babake, naye akarithi tabia ile, akaona ukitaka kukontroli na kuimiliki ndoa ni wewe, usikubali kuwa nyuma bana. Kwa hivyo naye anafanya hivyo natijata taklidul kwa matokeo ya kumwiga mamake. Lengine, Muamalatul qaswa lada zawj, huenda ni huyu mume sasa ndiye kasababisha, anaamiliana, anaishi na huyu mke maisha ya upepari, sijui tuseme hivyo. Wajua ni kweli mme amepewa kawama, yeye ndiye kichwa, lakini kuna wengine wanatumia usupapawa wao huu vibaya. Sasa ikawa anataka kumpelekesha yule mke vile anavyotaka yeye, matokeo sasa mke anakegeuka, anakuwa mjeuri. Kila jambo wewe unapokuwa ndiyo kiongozi, inatakiwa utumie ule uongozi njia ambayo inaitakiwa isiyoleta madharau kwa wale ambao wako chini yako. Kwa hivyo huenda yule mme ndiye msababishi, ikawa labda anaamiliana na yule mke maamiliano ya usupapawa hivyo, upapari, mara mpiga, mara mtukana, mara sasa inapotokezea hivyo, mke naye anashindwa sasa kustahimili, naye anachamka sasa. Kwa hivyo hili pia huenda mme akanyoshewa kidole cha lawama. Lengine, maarifatu bi anna jamalaha faiqa. Lengine pia mke anapojitambua kumbe yeye ni mzuri sana kwa wanaume, basi kiburi kinaanza, kiburi na ujeuri unaanza. Anapojua kumbe mimi napendwa na watu wengi, kila mara nikioa anajiona yeye ni mzuri. Kwa hivyo hata akiachika katika hii ndoa hatakosa wa kumuoa. Kwa hiyo ndio maana hufikia wakati mke anamwambia wewe, waona ukiniacha wengi wananitamani huko nje, kwa sababu amejijua yeye ni mzuri. Uzuri humfanya mwanamke akawa na kiburi, iwe ni uzuri wa mali, uzuri wa maumbile, akajijua haswa kumbe mimi ni mzuri. Alafu huyu sasa akiangalia si mzuri kwake, labda kulitokezea labda ajali kwa yule mme, waliishi kwanza vizuri, lakini mme akapata ajali, labda kichwa kilivunjika vunjika, akashonwa shona mishono mingi, yani akawa na upungufu wa kimaumbile fulani. Sasa mke anajiangalia, mimi ni mzuri, mme naye kwa hivyo. Baadaye sasa atajaribu kusubiri, baadaye huko mbele ataona huu uzuri wangu lazima ni utafute mahala pa kuweka. Kwa hiyo ataanza kiburi kiburi. Maskini yule mme mlemavu sasa labda anamwambia mke wangu fanya ya, baadaye unaona anakuwa na kiburi. Kwa hiyo mke anapojigundua ya kwamba yeye ni mzuri katika jamii, anapendeza sura yake, basi huwa ana majivuno vuno fulani na kujishaua kwingi. Lengine, mushawaratu rufaqa usu, ni wale washauri wabaya wanaweza kuchangia mke kuwa na kiburi, haswa hawa wanaojiita, unajua wanawake huitana mashoga, shoga wangu, shoga wangu. Kwa hiyo mwanamke anakaa katika kikundi cha wanawake wanazungumza, ushauri mbaya unatolewa. Mimi bana mme wangu siwezi kubali anifanyie hivi. Mimi anijibu, mimi huwa sasa anapata ushauri mbovu. Labda mwanamke mwenyewe alikuwa hajui hivyo, lakini anaenda kwa mwanamke fulani, bana nakuja kwako, mimi mume wangu ananifanyia hivi, wafanya mbona wafanya hivi? Mjibu, usikubali. Sasa anapata ushauri mbaya. Mwanamke yule anakuja anaanza kumjibu mume wake, anaanza kuwa juu, wewe naye utabaki nyuma mpaka lini? Kwa hiyo wanajaribu kumchashausha yule mwanamke ajaribu kuwa juu ya mume wake. Wapo katika mitandao, wako wengi wajaribu kuwashawishi wanawake ambao katika ndoa, mwambia nyinyi huko bana, nyinyi si watumwa huko, lazima mpambane. Kwa hiyo naye anaona kumbe mimi kuamrishwa kufanya hivi na hivi, mimi ni mtumwa. Kwa hivyo naye anakuwa yuko juu. Nini? Amepata ushauri fulani, babake fulani, kumbe nimegundua kumbe kupika si jukumu langu bana, inafaa tusaidiane. Nimegundua, nimeambiwa kumbe kupiga pasi si jukumu langu, kwa hivyo nina haki kusema sitaki. Kwa hiyo amepata wapi hili? Ni washauri wamemshauri kule, bana wewe jukumu lako ni hili, Mambo ya kupika, si mambo hayo, mambo ya kusaidiana. Kwa hivyo mushawaratu rufaqa usu, kutafuta ushauri kwa washauri wabaya kunapelekea yule mwanamke kuwa na tabia ya kuanza kuwa na kibri. Lengine kwa kumalizia, mara nyingi huwa nalitaja, wengine wakalidharau, lakini likawa ndio huenda labda ndio sababu ya msingi ya mwanamke kubadilika. Wujudu sihru tafriq au ilmas, huenda wanandoa wale wamefanyiwa uchawi unaitwa uchawi wa kutenganisha. Unajua wanandoa wanapoishi vizuri kwa kupendana, wasidhani kwamba huko nje watu wanapenda hilo. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakawaendea mbio, baadaye ukamkuta sasa mke uliokuwa mwaishi vizuri naye ameanza kuwa na hasira hasira, anatamka mambo ambayo hayafai, anakutukana, na kumbe maskini kuna mambo yametengezwa huko. Mwisho ile ndoa inavunjika. Ni uchawi unaofanywa. Kwa hivyo huenda sababu hii ikawa ni sababu ya mambo ya kiuchawi, kwa sababu uchawi wa kutenganisha upo, imeelezwa katika surati al-Baqara, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Mara nyingi wachawi wanajifundisha uchawi wa kutenganisha kati ya mke na mume. Kwa hiyo lazima mme awe makini, asije akampiga mkewe akanini, kumbe maskini ni mambo ya msukumo wa nguvu za uchawi. Hili pia lazima liangaliwe. Nimetaja hizi sababu ili kunapotokezea ukamuona mke yuko katika hali hii, mbona si mtiifu, mbona ananijibu hivi? Kwa hivyo angalia, je, ni kwa sababu ya uzuri wake, kwa sababu ya mali yake, ni sababu ya tabia yake? Aangalie hapa, akijua la, kumbe ni sababu hii, basi hapo ndipo aanzie kurekebisha. Vinginevyo utahangaika pakubwa, hatimaye labda unaweza ukamwacha yule mke, kumbe maskini ni mambo ya majini ndio yanayosababisha, labda ni uchawi ndio unaosababisha mwanamke yule kubadilika katika swala zima la utiifu. Wakati mwingine labda ni mme ndio kafanyiwa uchawi. Kwa hivyo yule mke kule katika upande wake anamuona mwanamme yule ana sio chaguo lake, kumbe ni mazingira yametengezwa hivi. Kwa ukiingia ndani ya nyumba tayari yule mke anakuona kama adui wake mkubwa, yaani ukitoka ndio anapumua. Kwa hivyo kuna mambo hayo ya aina fulani ya majini yanatengezwa, yanapoingia katika mwili wa yule mme yanatengeza mazingira ya yule mke kuona kukuchukia bila sababu, au kuwa na hasira za hapa na pale, kiasi ya kwamba hasira ya mwanamke yule inakuwa ni kali mno, kiasi ya kwamba anaweza akachukua hata kitu, ima akajiua hata, au hasira zake akazimaliza kwa watoto. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya ile mme. Sasa haya ndiyo mambo yaliyotajwa yanayoeleza sababu ya mwanamke kutokuwa mtiifu, kwa sababu hakuna mwanamke amezaliwa tu yeye si mtiifu. Kuna visababishi hivi ambavyo tumevitaja. Namalizia kwa kutaja sasa tufanyeje ikiwa mke ni mkorofi, si mtiifu, tutatumia njia gani za kunyoosha tabia hii? Inshallah wiki ijayo biidhnillahi alkarim tutakuja taja hilo. Naomba tufikie hapo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.